Hello Mr. Right Season 6.
Hey! Kumbuka fresh eh? Habari unayo?
Habari ninayo vizuri kabisa.
Kabla hujarudi kule naomba soma hapa alafu tuone. Simama hapa bro. Ehe, ili uweze kuona taa ni ngapi ambazo zinakukubali. Geuka, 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 geuka. Nisaidie kuhesabu hii hapa.
3, 2, 1.
2, 1.
Jamani hawa leo katulia.
Zai, Neema na Tracy wanapenda watu wa system. Bro, sogea pale. Mpigeni makofi ya Mr. Right wa mwisho siku leo. Asante. Twende kwa Neema na kuja kwako sasa. Ehe. Kwa nini umemwashia taa Mr. Right?
Cha kwanza yupo smart. Nimependa muonekano wake na mimi nilisema napenda mwanaume ambaye wa maji ya kunde alafu wa wastani, sio mrefu sana wala sio mfupi sana.
Okay.
Wewe ulisema unapenda mwanaume mrefu.
No.
No.
Katikati.
Kama wa wastani.
Kabadilisha jamani.
Tunazo kumbukumbu.
Turejee kumbukumbu.
Ndio.
Kwamba ni wa katikati.
Yeah.
Neema mu.
Asiwe mweusi sana, asiwe mrefu sana.
Yeah.
Hapa jamaa unajua namwangalia hapa namuona Chidi Benz hapa anakuja.
Macho yake Neema umeyaona?
Nimekaa engo hii hapa namuona Chidi Benz hapa.
Au umependa muonekano wa nje? Macho, maana hujayaona.
Alafu Chidi Benz wa siku hizi yule kauzu kauzu yule. Ndo namuona hapa mshikaji.
Eti
Okay. Zai.
Nimependa kwanza yuko smart na pili anaonekana ni mtu serious sana.
Ndio vitu tunavyopenda wewe.
anapenda watu serious, ndio maana yule kaka alikuwa anacheka akamkataa.
Sauti ya mamlaka.
Sauti ya mamlaka. Karen.
Sauti ya mamlaka.
Karen. Mbona hujawasha taa? Hakuna hata Mr. Right mmoja umemwashia taa.
Kwa leo sijaona hata mmoja.
Ndio maana hapo ulivyokaa umefaa na ukuta hiyo gauni lako. Kwa unaona kama umechomekwa hivi, eh?
Yaani hapo rangi yake tu nimemtofautisha, na asipocheka unaweza ukasema ukuta wa stage ya Mr. Light.
Okay, fine. Mr. Right, umesikia. Hizo ni comment za warembo na yuko Tris, Zai pamoja na Neema. Wao wamekuashia taa. Unajisikiaje?
Najisikia faraja na amani pia.
Unajisikia furaha na amani. Sasa tunaomba tukufahamu unaitwa nani na shughuli ambazo zinakuhusu wewe. Karibu. Kwa majina?
Yako hapa sasa.
Mimi naitwa Omar Salum, kijana wa miaka 30. Pia ni mfanyabiashara mdogo katika nchi ya Tanzania au katika mji mkoa wa Dar es Salaam.
Fanya biashara wa kitu
Mfanyabiashara
Mimi ni machinga mdogo afu machinga kweli kweli.
gani?
Mbona yeye Saunda ulivyoingia na machinga vitu vitu tofauti? Mimi nikajua labda mtu kama aliposema Galabiwa na nili
Of course.
Dodoma.
system.
system maana kule sasa hivi Dodoma ukivaa tu hivyo unawasumbua watu.
Hiyo ni Dodoma, hapa tuko Dar es Salaam.
Kwa Dodoma unafanya hivyo.
Dodoma sipajui.
Upajui.
Na wala haupo, sio wewe sio mtu wa system.
Sijui.
Aha.
Wanasemaga wale.
Ngoja, system ndo nini kwanza nielekeze.
Umeona? Yale maandishi matatu
Wewe bwana hawezi kuwa mtu wa system, mtu wa system.
Yanaitwaje?
U T T.
Basi nifafanulie kirefu chake, sijui.
Kaka usije nikaja kachukuliwa.
Hebu tuambie hiyo biashara ya umachinga unauza nini?
Mimi nauza viatu vya kike na vya kiume.
Vya kike na vya kiume.
Yeah.
Vya mitumba.
Vyote special na mtumba.
Una duka?
Hapa duka langu mkono wangu.
Unatembea. Okay.
Yaani unatembeza.
Maeneo gani? Maeneo gani?
Yaani mji mzima wa Dar es Salaam mimi natembea.
Hali ya unaombea maeneo gani akatuchoma machinga? Huyu anaweza katoka hapa.
Pengine yeye anatembeza mwenge peke yake.
Machinga anaweza katoka hapa kaenda Pugu, kumbe mteja yuko Mbezi Beach. Inabidi atoke tena Pugu aje hadi Mbezi Beach. Ndio apatikane mteja, kumbe yuko huku Mungu alimwandikia. Kwa hiyo unaweza kukuta siku nzima wanakunywa maji yale yao wewe. Kama rejeta.
Unatembea na mguu?
Sasa bro, natembea pikipiki au gari? Kwa mguu lini nikufuate, lini nikupelekea yule ni pela, lazima nitembee kwa mguu nikufuate ulipo.
Hata ukichukua pikipiki si unafika.
Hapana.
Kwa mfano mimi kama mimi niko Gongo la Mboto nakuja.
Mimi nitakufikiaje nikiwa kwenye pikipiki yale? Nakuja kwa mguu mdogo mdogo mpaka ulipo. Labda unipe oda, ukinipa oda njoo ni oda special, nitapanda pikipiki nikufuate.